Ndugu zangu, nimesha kwisha kusema kwamba Ulaya ni mali ya Urusi. Kwa nini Ulaya ni mali ya Urusi? Kwa sababu kama Ulaya itashindwa kufanya ujambazi kama ilivyozoea kuishi kwa kufanya ujambazi, na mnyonge wa bara la Ulaya ni Afrika. Wengine wanazidi kujitambua, lakini Afrika bado haijajitambua. Sasa kama Afrika isipojitambua, ndio Ulaya inaweza ikaishi pasipo Urusi. Lakini Afrika ikijitambua, Ulaya ni mali ya Urusi. Kizuri wenyewe wameshakubali kwamba wao ni mali ya Urusi. Nilisema tangia siku nyingi, ndugu zanguni, Marekani atarudi kuwatuliza wenzake kwa gharama yoyote. Urusi ataimiliki Ulaya, China ataimiliki Asia. Unajua kwa nini niliyasema haya maneno na nilipata wapi ujasiri? Kwa sababu mimi nimelelewa kwenye masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi yanakufundisha uhalisia wa dunia, kwamba mwanadamu anahitaji riziki ili aishi. Period. Hizo ngonjera nyingine ambazo ni kumdanganya mwanadamu ili umuibie riziki yake. Yaani siasa ni mfumo wa kumnyang'anya mwanadamu riziki yake. Kwa sababu kwenye siasa ndo tunapata tajiri na maskini. Lakini kwenye sayansi tunaitunza dunia, tunavuna riziki, tunakula, tunasubiri, tunakufa, tunaondoka. Period. Sikiliza hii sentensi waliosema watu wa Ulaya wenyewe, ili nisiongee sana. Russia energy cut key to European Union economic war. Macron. Macron anadai hivi, matatizo ya uchumi wa Ulaya ni kutokana na kuachana na nishati ya Urusi. Ndiyo tafsiri ya hiyo sentensi kubwa kabisa. The bloc has been grappling with surging costs since moving from cheap Russian gas to growing reliance on American LNG. Jumuiya ya Ulaya iliachana na nishati ya bei rahisi ya Urusi na kutegemea LNG ya Wamarekani. Kilichofuata ni kufa kwa viwanda vyao. Huwezi kuzalisha bidhaa ya bei rahisi kama huna chanzo cha nishati ya bei rahisi. Na hivyo ndivyo magharibi walivyoua viwanda vyetu wakati wanatufungulia kwenye hiyo free market, sijui free market. Kuna vitu vingi sana nimejifunza wakati niko shuleni, na lengo la hivyo vitu ilikuwa ni kumdemonize rais wetu wa kwanza Bwana Nyerere, kwamba alikuwa ni mjinga sana kwa kutufungia kwenye ujamaa. Ndugu zangu, hawa majambazi wa capitalist bado hawajasema, watasema vyote. Let me tell you ndugu zanguni, ubepari utakufa. Ubepari hauna miaka mingi duniani, niamini ninachokuambia. Kwa sababu nchi zote zinazoishi kwenye mwavuli wa ubepari wana amani. European, American plus their chawas wana amani. Ni vita plus plus. Angalia wasiokuwa na huo utamaduni wa ujambazi, ubepari, kuwapora wengine riziki zao. Ndugu zangu, Afrika tusipojitambua, Ulaya itarudi kwa kasi ya ajabu. Nimeshawaambia kuna staili wanarudi, nyie hamwezi kuelewa. Unajua wazungu, sitaki kuwanyima sifa yao, ni wajanja sana. Kama wazungu hawakuondoka Afrika Kusini, wameishi miaka yote Afrika Kusini, lakini hawakukubali kuchangamana na blacks wa South Africa, wakaitengeneza ile nchi kwa faida ya wote. Wao nafikiri hao wanaorudi kwa miavuli ya kuoana na dada zetu au kwa kuoana na hawa Mario wa Kiafrika, wao nafikiri wamekuja kuishi kama mnavyowazanyia. Hao ni maagent wa BlackRock. Siku mbili wananunua ardhi, bonge la ardhi, wanakuambia ile imetoka kwa babu yangu Ulaya. Ninavyowaambia ardhi irudi kwa JKT, ninaona mbali sana. Kiko kikundi cha watu kinainunua nchi ya Tanzania kwa kasi ya ajabu. Lazima tuiambie serikali tunajua dunia inakokwenda. Wazungu have never been good to Africans. Wazungu hawajawahi kuwa watu wazuri kwa Waafrika. Walibaki Afrika Kusini. Walifanyia nini Afrika Kusini? Ulaya, there is no plan B without going back to Russia. The only better life for Europeans is to go back to cheap energy of Russia. And to go back there, you gotta worship Mr. Putin. Lazima mumwabudu Putin mpate mnachokitaka. Hakuna plan B. Nimeshasema hivi vitu ndugu zanguni. Na mimi nasema kutoka kwenye akili ya kisayansi, sitoki kwenye akili za kisiasa. Yaani mimi nimewambia hivi, hiki kizazi cha kishenzi cha watu wa Ulaya kitaondoka. Kitakuja kizazi chenye akili ambacho kitaamini inabidi kirudi Urusi chote ili maisha yao yaendeshwe. Hichi kizazi cha siasa siasa kiache kizunguke zunguke tu. Kwa hiyo kitu ninachofurahia kwamba utabiri wangu unatimia. Sifa iwarudie kwa walimu wangu wa science, na ndio maana nawaambia Watanzania, mfumo wetu wa kuwapata viongozi, tusikubali tuwe na mfumo wa kuokota hawa ma DJs na wanamuziki na hawa watu wanaosoma sijui arts, masomo ya kuandika muziki kama kina FA na kina Professor J. No, people who are science by nature, they can be good leaders. Kwa sababu uongozi ni kuwaongoza raia katika mfumo wa kutunza mazingira, kuvuna riziki, kula basi. Mwanadamu anahitaji riziki, ndugu zanguni, vitu vingine atavifanya akishashiba. Lazima tukumbushane, tuambie viongozi wetu, maendeleo yanakuja pale mwanadamu anapokuwa na utulivu wa kupata riziki. Mwanadamu akisha control riziki tu, vingine vyote ambavyo atavifanya. Sasa unavyojaza watu kama akina Baba Levo wanakuambia nitakwenda kwa GSM, nitakwenda kwa Azania atupe msaada. Tutaishi kwa misaada mpaka lini? Wewe utatuletea msaada kwa urafiki wako wewe na GSM na Azania. Kesho ukitoka kwenye uongozi, huyo Azania na Bakhresa sijui na nani wataendelea kupeleka hiyo misaada huko Kigoma. Badala ya kutengeneza mazingira wana Kigoma wajue ardhi yao, wavune rasilimali zao kwa faida yao. Utaenda kuwachawia kama unajiita chao. Lazima nini namtolea mfano huyu mtu. Yaani huyu ndio kafara, sadaka kwa mfumo mbovu wa upatikanaji wa viongozi kwa nchi yetu. Duniani kuna makundi matatu ya watu ambayo mahubiri yao yote ni kumsaidia mwanadamu kuifurahia hii dunia. Kuna watu wanaitwa wanasiasa, wanakuhubiria wanaweza kukuletea maisha bora. Kuna watu wanaitwa wanadini, nao wanakuelekeza namna ya kuishi duniani uifurahie dunia. Kuna watu wanaitwa wanasayansi. Siku zote wanasayansi hawaongeagi, lakini matokeo yao yanaonekanaga. Mnatumia simu, mnapanda magari, mnapanda ndege. Unajua ni kazi ya kina nani hiyo? Kazi ya wanasayansi. Wamekula, wameshiba, akili zimetulia, wanamtengenezea mwanadamu mashine bora katika kuifurahia hii dunia. Vita zote unazoziona duniani, kazi ya wanasiasa. Huku dini ikipambana kumpumbaza mwanadamu ili aibiwe vizuri riziki yake. Ndugu zangu, lazima niwafundishe dunia inavyoendeshwa. Anguko la wazungu wa Ulaya kuna somo kubwa sana. Kinachotokea Ulaya sio utabiri, ni kitu kilikuwa kinasubiriwa tu. URUSI kwa Ulaya sawa sawa na mto Ruvu kwa watu wa Dar es Salaam. Ukitengeneza hiyo picha kwenye kichwa chako ndio utaelewa. Lakini kama huwezi kutengeneza, kama hujui umuhimu wa mto Ruvu kwa wananchi wa Dar es Salaam, basi huwezi kujua umuhimu wa URUSI kwa watu wa Ulaya. Sasa kuna huu ushauri ambao rais wa Ufaransa ameutoa kuhusiana na dunia watu walivyokwisha kugawana. Anawasisitiza wawekezaji kwamba sehemu nzuri ya kuwekeza ni Ulaya. Kwa nini? Akataja kwamba China ni authoritarian country, nchi ya kidikteta unaweza kutumia. Yaani huo msamiati authoritarian anamaanisha kama vile udikteta. Maanake huwezi kuleta siasa kuwaibia wa China riziki yao, hiyo inajulikana. Akasema Marekani ni unpredictable kulingana na recent comments za Trump kuhusiana na Ulaya. Lazima Ulaya hawezi kuiamini tena Marekani. Ngoja nikusomee hiki ki paragraph kidogo cha Macron akiwatongoza wawekezaji wahamie Ulaya, ndio sehemu sahihi ya kwenda kuwekeza. Niliwaambia kama watu walijengwa na mabepari, mabepari wameshaondoka. Ndio maana nawaambia mabepari sio watu wazuri kwa faida ya nchi. Siku zote bepari anatafuta faida. Lazima Watanzania tupambane tumiliki teknolojia wewe. China is an authoritarian regime. No offense. This is a collective choice. The US is becoming an unpredictable economy and governance for companies and sometimes for countries. At the middle of that, you have the European Union, and it's remain a place where rule of law and predictability remain valid. Kwa kifupi anachokisema Macron, kwenye hii dunia ambayo wakubwa wameshagawana, Marekani ana kipande chake, URUSI ana kipande chake, China ana kipande chake, Ulaya kama soko wanasema ndio sehemu salama ambayo wawekezaji wana uwezo wa kwenda kuwekeza. Unawekezaje sehemu ambayo haina reliable source of energy? Kama una nishati ya bei rahisi na ya reliable, ya kuitegemea, you cannot invest there. Huwezi kuwekeza sehemu haina nishati. Unazalishaje bidhaa? Ndugu zangu, ukiniambia nikupe sentence fupi kinachowatafuna watu wa Ulaya, nitakwambia hivi: Ulaya inatafunwa na laana ya damu nyingi walizozimwaga sehemu mbalimbali. Wajiandae kuyaishi matatizo ambayo waliyatengeneza sehemu mbalimbali za dunia. Moja ya kitu ambacho Wachina wanawaoneaga huruma watu wa Ulaya ni kwamba wako jinsi walivyo wengi, hawana lugha moja ya kuwaunganisha, hawana utamaduni mmoja wa kuwaunganisha. Ni ngumu Ulaya kuwa na ushindani wakashindana na China, Russia na Amerika. Ni ngumu kwa sababu ni highly disorganized block. Yaani kama unavyoona Afrika ndivyo Ulaya walivyo. Ndugu zangu, huu sio utabiri kwamba nilikuwa nafanya, ni kitu nilikuwa nakiona, lakini kwa sababu wengi wenu mlikuwa mkioni, bado mtakiona tu. Maisha ya Ulaya Warusi ndio watayaendesha. Maisha ya Amerika, Marekani atadili na ndugu zake kwa gharama yote. China atamalizana na watu wa Asia. Je, sisi wa Afrika? Unajua Afrika tuna kila kitu, tunakosa tu mfumo wa kutu organize. We have everything, minerals, mpaka wataalam tunao. We need structure ya kutu organize, mfumo wa kutu organize tu. Tanzania tuanze sisi kwanza kujitambua kabla hatujawaza hao wengine. Hii Pan-Africanism naonaga ni kitu kigumu sana. Unaenda kwa Wakenya wanakuambia sisi tunajua Kizungu, nyinyi hamjui Kizungu. Tutaelewana vipi? Na basically matatizo mengi ya Kiafrika waliyatengeneza wazungu. Kwa sababu wazungu walijua siku tunajitambua tukawa kitu kimoja, wao wataishije? So automatically, systematically walitengeneza disorganized African countries. Lakini kizuri ni kwamba matatizo waliotengeneza kwetu yanawatafuna na wao. Safi sana. Waswahili, Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.